Ndugu wazazi, bado tuna wajibu kama wazazi, kwa sababu katika kipindi ambacho watoto wetu wanahitaji ukaribu wetu ni kipindi hichi. Mtoto uliozoea kuishi naye nyumbani kwa miaka yote hiyo, leo namfungia virago, anaondoka mbele ya macho yako, anakwenda kuishi maisha ya uhaibuni wakati wewe uko nyumbani. Kwa kweli ile home happiness inakuja kama mzazi, na hicho ndicho kinachotakiwa tuwe nacho. Mimi kama mwakilishi nitapenda kuwafahamu kwa majina yao na shule wanazoenda hawa, ili hili lisiishie hapa. Mimi na mbunge tuwafikie mpaka katika shule wanazosoma kuwatembelea watoto hawa. Tuamini kufanya hivyo. Nyinyi ni wazazi, lakini hawa watoto sote ni wetu, na watoto hawa wataisaidia jamii, watalisaidia jimbo, watasaidia taifa kwa jumla. Nikiamini mwenye nafasi hii ya uwakilishi anatoka hapo. Baada ya kuondoka mimi, bila shaka watakuja wawakilishi wengine, tutarajia miongoni mwao watatoka humo. Lakini pia kutakuwa kuna waziri wa elimu kama alivyosema hapa Mwalimu Fatawi, waziri wa elimu anatokea huko, rais atatokea huko. Kwa hiyo tunapaswa kuwashughulikia watoto hawa, na watoto hawa sio wa baba na mama tu, bali ni watoto wa jamii kwa jumla. Afande OCD, kuwepo kwako nimefurahi sana, kwa sababu wazee tunajuana. Wakati mwingine tunajua kuzaa tu, lakini kuwashughulikia watoto na kuwa shida. Tutakapokwenda kubaini kama mtoto kamuuliza toka umefika boarding mzee wako kaja lini, akasema hapa hajaje karibu mwezi wa 3, Afande OCD itabidi tushughulike naye. Hili tutakuja kusingizia unyanyasaji wa kijinsia, kumbe tumeuandaa sisi wazazi. Haiwezekani mtoto umuondoke nyumbani miezi 3 yuko boarding, wewe kama mzazi hata mapenzi, huruma kwenda kumuona mtoto wako anaishi vipi hayapo. Kwa kweli hili hatuwezi kulivumilia. Na sizungumzi kama utashi au kufurahisha hapa, nitalifanya kwa vitendo. Mwezi wa kwanza tu baada ya kuondoka majumbani hawa kwenda boarding, tutashirikiana na mbunge kutaka kujua hawa 27 waliotoka Kengeja. Nitamwambia mwalimu mkuu atupe majina, wameenda shule ipi na ipi na ipi. Tutakwenda kuwasikiliza changamoto zao, na iwapo atatuambia mwanafunzi kama baba hapa hajaja au mama hajaja mwezi wa pili, hatutokusamehe. Hata kama huyu ni mtoto wako, tutakuwajibisha, kwa sababu hukufanywa, hukupaswa kwenda hivyo unavyokwenda na mtoto wako. Huyu bado huduma, anahitaji tuwe naye karibu ili iwe ni msaada kwa jamii ijayo. Na nyinyi wanafunzi, alisema Mwalimu Fatawi hapa, msiende mkatazama shida zenu. Ukizipa mbele shida zenu, unataka hichi unataka kile, kuliko uwezo mlionao, hapo mtaanza kuharibikiwa. Tosheka na shilingi 10,000, 5,000 ya mzee anayokupa, hivyo vingine vifanye havina thamani, ili kesho na kesho kutwa nyinyi mje muwe msaada kwa ndugu zenu mlioacha majumbani. Unanisikia wanangu? Kwa hiyo sisi, huu ni mwendelezo yale tuliyofanya juzi pale Mtambile ambayo ameyasimamia Mheshimiwa mbunge, ndio mfululizo au ni mwendelezo wa kile tulichokifanya pale. Tumekuja kukamilisha hapa kwa sherehe maalumu, kwa maana ya kuwapatia angalau uwezo basi wa kwenda kutafuta uniform za kuendea huko, mvue hizo mlizo nazo.
Nasema kwamba juhudi iliyofanyika ni kubwa. Mwaka huu unaomalizika tulikuwa tukipata tabu, na ndio maana sitaki niseme kwamba kiwilaya kidogo hali ya matokeo imetetereka, lakini bado hatujafanya vibaya. Ukiangalia historia ya elimu katika wilaya hii, basi huko nakotokea haikuwa vizuri. Mimi kwa nafasi yangu toka nakamata uongozi katika wilaya hii, basi kwa nafasi yetu ni ya 10 na 11. Lakini kwa sasa tulianza na kwa mfululizo nafasi ya kwanza mara mbili, lakini kutokana na vitu ambavyo vilijiuka katika mwaka huu tumekatika darasa la 7 tumekatika nafasi ya 6. Tuna kazi ya kufikiri, lakini si kuvunjika moyo. Nini wapi tukuteleza kwa mwakani ili tuanze kujipanga vizuri. Mimi niseme kwa Wizara ya Elimu tunaendelea kuipigania elimu katika wilaya ya Mkoani na taifa kwa ujumla. Katika jimbo hili la Mtambile tuna matarajio kutokana kuwapunguzia masafa muda mrefu au masafa marefu kufuata skuli za sekondari. Skuli ya Maulusi kwa mwaka kesho tunaifungua sekondari. Lakini si hiyo tu, skuli ya Mjimbini tunakwenda kuifanya sekondari. Lakini pia skuli ya Jambangome tunakwenda kuifanya sekondari. Mupate nini skuli La Mtambile. Katika skuli tano ambazo zimo katika wilaya Mkoani zinazofanya sekondari kwa juhudi kubwa ambayo nisimama kidete, ni skuli ziko jimbo la Mtambile. Mbili ziko jimbo la Kiwani. Lakini niseme kwamba jimbo la Mtambile ni jimbo la Mbarikiwa kwa juhudi kubwa, naomba tuendelee kuisimamia. Lakini si hapo tu, skuli ya Jonza tunakwenda kuifungua kuwa ni msingi rasmi kwa mwaka kesho. Uongozi tayari, tunachokiangalia hapa ni namna kuingiza wanafunzi. Tuanze na standard 1 au tuigawe moja kwa moja inajitegemea. Kwa hivyo ndugu mgeni rasmi, kwa sekta ya elimu kwa jimbo la Mtambile tunaipigania kwa hali na mali, na sisi juhudi zako tunathamini kwamba umeanza vizuri, endelea kushirikiana nasi, naamini tutafika pale ambapo tunakutarajia. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa wizara kwamba tuna ile program ya ile KK3 kwa skuli za msingi, tunasema ni kuandika, kuhesabu pamoja na kusoma. Kwa sababu programu hii ndio msingi ya kwenda kuzalisha hao michepuo au hao vipawa. Kwa hivyo bado hatujatenda vizuri katika programu hii. Kwa hivyo kwa juhudi yako na mashirikiano yako tunakuomba tushike mkono ili kuona kwamba hii program ya KK3 kwa kule section 1 au kule msingi tunaisimamisha ili kuona matokeo bora yanaendelea kuwa bora katika kila mwaka, ili wanafunzi waweze kusoma, kuandika pamoja na hesabu. Tumegundua kuna baadhi ya wanafunzi wanamaliza msingi bado swala la kusoma na kuandika na hesabu kwao ni shida. Kwa hivyo naomba ndugu wazazi, ndugu walimu, twendeni tukaisimamie hii program ya KK3 mwanafunzi, ili akiondoka shule ya msingi aweze kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu.
Mimi ombi langu kwa walimu pamoja na wazee, huu wakati kwetu ni shida sana. Zama zile za kwetu na zama hizi za utandawazi, kwa kweli tuna shida kubwa ya malezi. Kwa hiyo nawaombeni wazazi wenzangu, kama walivyosema wazee wenzangu, tujikite zaidi katika kuona maadili na akhlaki zinasimamiwa ili vijana wetu hawa wawe vijana wema na malengo yaweze kufikiwa. Lengo kuu ya kuumbwa mwanadamu, kuna mambo mengi ya kiibada pamoja na kufanya mambo ya wajibu anayostahiki kufanya mwanadamu. Stahiki hizi zimeelezwa katika njia sahihi katika vitabu vyetu vya dini. Kwa hiyo naomba tuingie katika mstari huo, wala tusije tukapinda tukatoka katika mstari huo. Kwa hiyo naomba walimu pamoja na wazazi tuwasimamie watoto wetu waingie katika njia hizo ambazo kwa zimeelezwa. Na kubwa kama ambavyo kwa mwanafunzi wetu hapa mashallah alitusomea Qur'an tukufu, na Qur'an tukufu ile ilikuwa ina misingi ya kuelezea namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotakiwa na Muumba wetu kuipa kipaumbele suala zima la elimu pale alipoambiwa asome.
Naomba niwaambie wanafunzi wangu, kama alivyokushaelezwa kwamba tunaenda huko, lengo letu lote iwe ni kusoma, tusiende kushughulikia mengine. Na wazee vile vile, naomba tushirikiane kwa juhudi kubwa, tuache labda tukasikia hili hili, walimu wako hivi, walimu wanapiga. Lengo letu sisi walimu ni kuwa watoto wetu wafanikiwe, wapate mafanikio. Tunataka siku zote, mimi nikiwaita wazee, napenda kuwaambia kuwa wazee hawa watoto wetu ndiyo pensheni yetu. Pensheni ile ya kusubiri tarehe 16 ukaambiwa kuna pensheni ya wazee, ile sio pensheni hasa, ni hii ya mtoto wako. Ukimwezesha akifanikiwa popote pale, kama ameajiriwa na serikali, kama amejiajiri mwenyewe, Basi hiyo ndio pensheni yako. We utasubiri siku unasikia inalia chichi, ukitizama anakuambia mama, baba, nenda katoe. Hiyo ndio pensheni. Ile ya kujipanga tarehe 16 ile si pensheni, ile kuwezeshwa tu. Kwa hiyo nawaomba wazee wangu tusimamie hili kwa watoto wetu, hawa ndio pensheni yetu. Na sisi walimu kubwa kuwasimamia hawa watoto kwa ajili tu kuwa sisi, kila mtoto akikuzidi we mwalimu, mwanafunzi wako ndio fahari. Mimi ukipita ukishakuwa dokta mkuu, ukiwa nani kubwa nasa mwanafunzi wangu yule, lakini pengine hata hanielewi tena, na tunakimbia ile kuwa mimi najua sasa hivi alhamdulillah, nilikuwa na wanafunzi akaondoka sasa hivi Dokta Ngana, na ilikuwa sikai tena benchi, nikienda hospitali napiga simu, Dokta Ngana nakuja, mwalimu leo usije na operation, njoo kesho. Nikienda asubuhi benchi, sogea sogea, nakaa mwalimu wangu huyo unaondoka. Sasa walimu, ile ndio fahari yetu. Lakini wazee ninawaomba tusimamie watoto wetu ili tufanikishe lile lengo, ili hawa mimi tunavyopanga walimu kuwa hawa ni moja kwa moja mpaka chuo. Tutakuwa na maafisa tele huko mawizarani huko siku za mbele. Sasa.
Kabla ya yote, kwanza napenda nizungumze na mheshimiwa, nidokolee kidogo mheshimiwa mwakilishi pamoja na mheshimiwa mbunge, kama tulipokutana siku ya Jumapili, kwamba leo umeteua siku rasmi ya kuweza kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri katika jimbo hili. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu awazidishie moyo huo. Haya yote yasingeweza kufikiwa kama si mashirikiano yaliyopo katika ngazi zote za wazazi, watoto wenyewe, walimu, walimu wakuu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ndio iliyotufika hapa. Lakini hili mheshimiwa limekwenda kufanya kazi kwa sababu gani? Kitu kikubwa cha kuweza kupata mafanikio mazuri basi ni kambi za wanafunzi. Hizi kambi za wanafunzi maskulini hizi ndio zinaweza kuibua hii. Leo umeona hawa tumepata watu 91 katika jimbo lako, lakini mheshimiwa, niseme ili lote limeanguka chini. Nasema mara hii kwa sababu kulikuwa na ukarabati na ujenzi mkubwa wa majengo skuli. Muda wote huo tulikuwa tunasoma katika madrasa ambayo kwa zilikuwa hazitoshelezi. Mimi pale nilikuwa nikikwambia pale skuli yangu ni darasa moja tu, nasaru 1 na nasaru 2 ndio walikuwa wakisoma pale, lakini wote walikuwa katika madrasa. Nimeingia kutoka Mtondooni mpaka Panza kule, lakini utendaji ilikuwa sio mzuri. Lakini tunakupa ahadi kwamba kutokana na kipindi hichi ambacho tumekwenda majengo yameshakamilika vizuri kwa jitihada ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumefika hatua hiyo. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kipindi cha mwakani hapo mwaka huu tutakuwa kwenda 2026 mafanikio yatakuwa mazuri zaidi. Hilo basi nasema kwa niaba ya walimu wakuu, napenda nizungumzie na wazazi kidogo, kuwapa nasaha zetu walimu wakuu na walimu wanaofundisha masomo kwamba hatuwezi kufika hapa wazazi bila mashirikiano. Na mashirikiano haya yanakuja vipi? Basi mara nyingi walimu ndio tunaoshughulika huku, lakini wazazi mnajiacha nyuma. Likitokea suala dogo, walimu hao. Lengo letu sisi halikuwa hilo. Lengo letu sisi ni kufanikisha. Na vipi tunaweza kufanikisha? Kwa mashirikiano ya wazazi na walimu na wajumbe, wakiwemo wajumbe wa kamati na wajumbe wa maendeleo katika shehia zetu. Hii tukiwa kitu kimoja hichi, basi ndio tunaweza kufanikisha.